Hali ya mshikamano, ukarimu na upendo ilishuhudiwa kwa mara nyingine katika jiji la Mombasa baada ya mamia ya wakazi kutoka matabaka mbalimbali kukusanyika kwa futari ya pamoja katika barabara ya Moi Avenue, eneo la Pembe za Ndovu. Waislamu na wasiokuwa Waislamu walikaa bega kwa bega kwa mlo wa iftar ukiongozwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye alisisitiza umuhimu wa kudumisha mshikamano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kidini. Kadri mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyoendelea kwa waumini wa Kiislamu, maadili ya upendo, ukarimu na kusaidiana yameendelea kujitokeza miongoni mwa jamii. Katika tukio lililojaa kuvutia, barabara yenye shughuli nyingi ya Moi Avenue jijini Mombasa, eneo la Pembe za Ndovu, kwa mara nyingine ilibadilika na kuwa uwanja wa futari ya pamoja, huku mamia ya wakaazi wakikusanyika kuvunja saumu kwa pamoja. Watu kutoka dini, tamaduni na matabaka tofauti ya kijamii walikaa bega kwa bega wakisubiri adhana ya magharibi ili kufuturu baada ya siku nzima ya kufunga, huku mapochopocho kila aina yakiandaliwa.
Ramadan is about sharing, it's about kindness, it's about showing up for the community, for your neighbors, and ensuring that we are all able to have a meal to break our fast. So with the same concept, Mombasa as a community is able to share different plates with your neighbors and share mahamri, viazi, mbaazi, and all that.
Futari hiyo ya barabarani iliandaliwa na shirika la kijamii la Swahili Pot kwa ushirikiano na idara ya biashara na utalii ya kaunti ya Mombasa kwa lengo la kukuza mshikamano wa kijamii na kuadhimisha maadili ya ukarimu na kusaidiana na yanayohimiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Tushirikiane, tuwe na upendo kama taifa moja, kama ndugu moja katika dunia nzima na ulimwengu mzima, na sisi hapa Kenya naweza kuweka amani. Naambia ndugu zetu nje waweke amani kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, aliyekuwa mgeni rasmi, aliwapongeza waandalizi wa hafla hiyo akisema kuwa Ramadhan ni kipindi kinachowahimiza watu kuwa wakarimu, wenye huruma na wanaojali ustawi wa wenzao. Aliongeza kuwa kugawana chakula wakati wa Ramadhan ni desturi muhimu inayosaidia kuimarisha mahusiano ya kijamii na kuwakumbusha watu wajibu wao wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Hafla ya leo peke yake, this is just to bring in that spirit of togetherness. The organizers work together with the department na wameweza kuyafanya yale mambo ambayo yamefanyika. It's just an issue of bringing people together. And that's the spirit of Ramadan.
Wakati huo huo, waandalizi walisema tukio hilo linafanyika kila wiki ili kuwapa fursa watu mbalimbali wakiwemo familia zisizojiweza na watu mitaani kushiriki futari pamoja na wengine katika mazingira ya upendo, heshima na mshikamano.
This being the second edition and ensuring that different families and communities can be able to break the fast together. And this is in relations to regardless of your background, from religious background to your ethnic background.
Tukio hilo pia liliwavutia watalii waliokuwa jijini Mombasa, waliovutiwa na hali ya utulivu, ukarimu na mshikamano uliodhihirishwa na wakazi wakati wa futari hiyo ya pamoja.
This togetherness, it's very peaceful, and you hear new stories, you learn something new. Many people have stories that are very different from my own. But today all that matters is that we're here and we're sharing both the food and the stories.
Umoja huo umetajwa kuwa mfano halisi wa roho ya Ramadhan, mwezi unaosisitiza ukarimu, kusaidiana na kuwaunganisha watu bila kujali tofauti zao.
وسلامه عليك يا حبيب.
Akida Kasim, Runinga ya KU.